Ni siku nyingine tena ya Alhamisi ya Mei 14 mwaka 2020. Tunakutana tena hapa hapa kupitia Thinkers TV na kipindi Thinkers Update kuweza kufahamu mambo mengi tofauti tofauti kutoka katika maeneo mbalimbali. Na leo nipo katika eneo hili la Ngomeni Tambukareli kuja kufahamu mambo mengi tofauti tofauti. Lakini tumeweza kukutana katika kijiji hiki kuja kufahamu, tukiweza kuangalia katika mkoa wetu wa Tanga hivi karibuni kumeweza kutokea msiba wa mtu ambaye ni maarufu sana katika mkoa wetu wa Tanga. Anafahamika kama Mohamed Kampira ambaye ameweza kufariki siku ya jana na leo ameweza kupumzishwa. Kwa tumefika katika kijiji hichi ambacho amezaliwa kuweza kufahamu mengi kutoka kwa wakazi wa kijiji hiki. Hii ni Thinkers Update. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye yuko nyuma ya kamera ni Peters 255. Tutaweza kufahamisha mengi kutoka katika eneo hili. Twende wote pamoja.
Naitwa Jamali Muhudi, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Ngomeni. Kweli msiba umenigusa. Msiba wa mtu ni maarufu hapa kwetu, na inamo jana mida kama saa 3 nilipata simu. Najua simu za viongozi nakuwa kila mtu anazifahamu, lakini wewe inakuwa ni vigumu kufahamu za watu wengi. Kwa nilipata habari hiyo ya simu kwamba bwana mzee Mohamed amefariki dunia. Kwa sababu mzee Mohamed kwa kifupi ni kwamba makazi yake sana yako mjini, hapo imebakia tuna eneo lao. Kwa hiyo kama kiongozi ndio nilipata hiyo habari, nikaambiwa nifanye prosesi za kutafuta eneo lao safi. Kwa hiyo nikafanya jitihada za hilo eneo lao hapo kusafishwa na nini, mpaka siku ya leo asubuhi asubuhi tumechimba kaburi, basi Mungu akawezesha akaletwa hapa tukafanya mazishi.
Mzee Mohamed wa kipindi cha
Mohamed kwa kweli ni mtu mzuri. Nadhani tangu kuondoka kwake hapa Ngomeni kuhamia mjini, mimi binafsi tangu nikue sijawahi kuona kwamba ana tofauti na mtu yoyote. Kwa kweli ni mtu mzuri na naweza nikasema kwamba tumepoteza mtu maarufu kidogo na mzuri katika mji wetu.
Wakati unawazipokea taarifa ilikuwaje kwa wewe mwenyewe, ulikuta katika hali gani?
Mimi nilihuzunika kweli. Nilipata machungu. Tuseme sio machungu, nilihuzunika kwa sababu kichenga akisema machungu ina maana kwamba sikupenda afe. Wakati Mungu mwenyewe amefanyaje, amekubali iwe hivyo. Kwa hiyo nilisikitika kwamba tumeondokewa na mtu muhimu, mtu maarufu kwa kijiji chetu. Kwa hiyo ni sikitiko kwamba baadhi ya watu wetu maarufu wanakuwa wanatoweka katika mji, na tulikuwa tunajivunia watu kama hao kwamba ukizungumzia Kampira unazungumzia Ngomeni. Kwa hiyo ina maana kwamba tumekosa baadhi ya vitu, sasa hivi tutakuwa ni watu hatutasikia tena umaarufu wa Ngomeni kutokana na yeye. Kwa hiyo inawezekana umaarufu wetu ukafifia kidogo kwa sababu watu kama hao muhimu kuondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha kidogo.